يا صباح الخير يا خير الصباح،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyihil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man bihidayatihi iktafa wa ba'd. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipenzi vipande vya ini langu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha asubuhi njema na zawadi yetu ya umuhimu wa swala ya jamaa. Bado tukiogelea katika bustani ya mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akizidi kutupa fadhila na ubora na faida za swala ya jamaa, pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man masha fi dhulmati llaili ila almasajid laqiya Allah azza wa jalla binurin yawm alqiyama. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayetembea kwenye giza la usiku, kwa maana bado hakuna mwangaza, kuko giza giza, lengo kwenda msikitini. Safari yake hii hendi kutazama boli, mpira, wala sinema, wala popote kwengine, lengo yuenda msikitini, ila almasajid, yuenda misikitini. Laqiya Allahu azza wa jalla, kama alivyopambana na giza hili likimtishia, labda likimtesa kwa sababu ya kukanyaga asivyoviona vizuri, lakini vile vile atakalokutana nalo siku ya Kiyama ni nuru, ambayo nuru hii kila muumini atatamani aipate siku ya Kiyama kwa kwenda kwake msikitini, yani pakiwa na giza giza, ima ni swala ya Isha au swala ya alfajiri, basi atakutana na Allah tabarak wa taala binuri yaumil qiyama, kwa nuru hiyo ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama, ikiwa ni malipo na ni fadhila na ihsani ya kule kutoka kwake nyumbani kwa ajili ya swala ya jamaa. Bado.